Takufa mabwewe juu kuliko dawa, hadi watu watashangaa.
Nguzo yenyewe ambayo tunawaambia ndugu zetu wa TANESCO ndo hii. Ukiangalia hapa, mtu anaweza akatoka kule akaja akagonga hapa. Akigonga hapa, maana yake wataleta hitilafu ya umeme, aidha shoti, wananchi wakapata madhara. Kwa hiyo tunaomba sisi kama serikali tumeona hii nguzo inahitajika kuhamishwa, kusogezwa pembeni kwa maslahi mapana ya wakazi wa Mabibo. Nashukuru sana. Kazi iendelee.
Na labda ungewatambulisha ni eneo gani la Mabibo ili wajue kero hii.
Mabibo, mtaa Mabibo, eneo ni Kisimani Kati, karibia na Kemeli, barabara ya kwanza. Ukishuka hapa utaona, ila kama wakitaka kuelekezwa wafike ofisi ya serikali ya mtaa Mabibo iliyopo NIT pale, tutakuja tutawaonyesha. Kikubwa kwanza kujali kufika mapema ili tusije kufika pindi maafa yanapofika. Rais wetu ni mtu raimu sana, anataka tufanye kazi kila kukicha. Sasa tunaomba ndugu zetu wa TANESCO waje kulishughulikia hili jambo, wananchi wasiishi kwa hofu, kwa sababu Mabibo hii ni salama na usiku ni kama mchana.
Asante sana, tunashukuru kwa kiongozi kushuka ngazi ya chini kusikiliza kero za wananchi. Tunaomba uendelee na moyo huo ili tuweze kufanya mabadiliko kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitaa bora na maendeleo yanatufikia, ikiwemo kuondoa kero ndogo ndogo kama hizi ambazo zipo katika eneo lako husika.
Na sisi tunawashukuru Kwanza Organization kwa jinsi mnavyojikita kwenye jamii, kwa sababu moja, mnakagua kero na mnaziona, mnazileta kwenye serikali husika. Sisi tuwapongeze, muendelee hivyo hivyo, na sisi kama serikali tutahakikisha tutawapa support sana, kwa sababu media dunia sasa hivi inaenda kwa kasi, inategemea media kwenye kila jambo, kazi tunazofanya, lakini kwenye maendeleo na kutambua kero kama hivi. Kwa hiyo sisi tuwape moyo na tuwaambie muendelee kufanya kazi na serikali na kazi na jamii. Tunashukuru.
Asante sana.
Atakufa mabwewe juu kuliko dawa, hadi watu watashangaa. Maarufu kuliko.